Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Na wale waja wa Allah, wale ambao wanaosema rabbana, e Bwana wetu, innana amanna, hakika sisi tumemwamini Allah na siku ya mwisho, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe sisi madhambi yetu, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Haulai alibadu almuttaqun, hawa ndio wale waja wa Allah wenye kumcha yeye, mwenye kumwogopa. Yaquluna, wanasema innana amanna bik, hakika sisi tumekuamini wewe, wattaba'na rasulaka Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na tumemfuata mtume wako ambaye ni Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Famhu anna maqtarafnahu min dhunub, tufutie sisi yale ambayo tulioyachuma tulioyafanya katika madhambi. Wanajina min adhabi nar, na utuokoe sisi kutokana na adhabu ya moto. Maanake anakusudia wale waja Allah. Alladhina ni wale ambao yaquluna, wanasema rabbana innana amanna, e Bwana wetu, hakika sisi tumeamini. Manake tumeamini siku ya mwisho, tumemwamini Allah, tukaamini siku ya mwisho, tumemwamini Allah, tukaamini na pamoja na mtume wake. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe sisi madhambi yetu. Waqina adhaban nar, na utukinge sisi na adhabu ya moto. As-sabirina was-sadiqina walqanitina walmunfiqina walmustaghfirina bil ashar, waja wa Allah ni wale ambao wenye kusubiri, wasadiqin wenye kusema kweli, walqanitina wenye kumnyenyekea Allah bimaana watiifu, walmunfiqin wale wenye kutoa mali zao katika dini ya Allah, walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kumtaka msamaha Allah katika nyakati za usiku mwingi, katika nyakati za usiku wa manane. Asabirina, hao ni wale wenye kusubiri. Hum alladhina tasafu bisabri ala taati, hao ni wale ambao wamesifika juu kwa kusubiri juu ya kumtii Allah, wa anil maasi, na kuacha maasi, wa ala ma yusibuhum min aqdari llahi almu'lima, na juu yale ambayo yanaowapata wao katika kadari za Allah zenye kutia uchungu. Hao ndio asabirin. Wasadiqina, na wale wenye kusema kweli, ay wabisidqi fil aqwali wal af'al, na kwa kule kusema ukweli katika maneno na vitendo vyao, wa bitaati tamma, na kumtii Allah kulikotimia. Walqanitin, na wale wenye kunyenyekea, wale wanyenyekevu, wale watiifu. Walmunfiqina, na wale wenye kutoa, imana bil infaqi sirran wa alaniya, kwa kule kutoa kwa siri na kwa wazi wazi. Walmustaghfirina bil ashar, na wale wenye kumtaka msamaha Mola wao katika nyakati za usiku mwingi. Manake wa bil istighfari fi akhir al-laili, na katika kumtaka msamaha Allah katika ule mwisho wa usiku. Kwa nini mwisho wa usiku? Liannahu madhinnatul qabul, kwa sababu nyakati wa usiku ni wakati ambapo panadhaniwa mara nyingi kukubalika dua, wa ijabati dua, na kule kuitikiwa dua ya mtu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudia Allah kwamba hapana mola pasiyekuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Allah ile amelishuhudiza. Wal malaikatu, na wameshuhudia malaika hilo. Wa ulul ilmi, na vile vile wameshuhudia wanawavyuoni hilo kwamba hapana mola pasiyekuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah.
Qaiman bilqist, hali ya kuwa ni mwenye kusimamisha uadilifu. Yani huyo Allah ni mwenye kusimamisha uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, al-aziz, mwenye kushinda, al-hakim, mwenye hikma katika mambo yake. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudia Allah kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye, ili Allah amelishuhudiza. Wal malaikatu, na wameshuhudia malaika hilo la kuwa kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, malaika pia wanalishuhudia. Wa ulul ilmi, na wameshuhudia wanawachuoni kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Qaiman bil qist, hali ya kuwa ni mwenye kusimamisha uadilifu, yani huyo Allah ni mwenye kusimamisha uadilifu wake. Qaiman bimaana muqiman, qiman bil adl, mwenye kusimamisha uadilifu Allah. La ilaha illa huwa, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, al-azizu, mwenye kushinda, mwenye nguvu, al-hakimi, mwenye hikma katika mambo yake. Ai shahida Allahu, ameshuhudia Allah, annahu almutafarridu bililahiyya, kwamba yeye Allah ndiyo amepokeka kwa ule umungu. Wa qarana shahadatahu bi shahadati almalaika, na akaunganisha Allah ushahidi wake kwa ule ushahidi wa malaika, wa ahli alilmi, na wanawachuoni, ala ajalli mashhudin alayhi, juu ya kile kitukufu chenye kushuhudiwa ambacho ni kipi hicho? Wa huwa tauhiduhu ta'ala, na kule kumpokesha kwake Allah aliyakuwa ametukuka, wa qiyamuhu bil adl, na kule kusimamisha kwake uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizu alladhi la yamtani'u alayhi shay'un arada, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah mwenye nguvu ambaye hakijizuii kwake yeye chochote anachokitaka. Yani chochote anachokitaka Allah tabaraka wa taala, basi hicho hakiwezi kujizuia kikakataa, isipokuwa kitaweza kutekeleza amri yake subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hapana vingine, jambo lake Allah tabaraka wa taala anapokusudia jambo, an yaqula lahu, ni kuliambia jambo hilo, kun, iwa, fayakun, lawa. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Wama ikhtalafa alladhina utul kitab, na wala hawajatofautiana, na wala hawajatofautiana, hawajakhtalifiana wale ambao waliopewa kitabu, wa humul yahudu wan nasara, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, isipokuwa baada ya kujiliwa wao na elimu, baghayan bainahum, kwa hasadi tu iliyopo kati yao, akuli walisuhudiana wenyewe kwa wenyewe. Waman yakfuru biayati llah, na yoyote atakayezikanusha na kuzikataa aya za Allah, inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa hisabu, ni muharaka wa hisabu Allah tabaraka wa taala. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki, dini yenye kukubalika, dini yenye kuridhiwa mbele ya Allah ni Uislamu. Manake hakuna dini yenye kukubalika, dini ambayo inaridhiwa na Allah tabarak wa taala anaipenda dini hiyo isipokuwa ni Uislamu, ndio dini ya haki, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, yeyote ambaye atakayetaka na kutafuta usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, fala yuqbala minhu, hapatokubaliwa kwake yeye, wa huwa fil akhirati la min al-khasirin, na yeye katika maisha akhira ni miongoni, ni kati ya wale wenye kupata hasara. Wama ikhtalafa alladhina utul kitab, na wala hawajatofautiana wale ambao waliopewa kitabu. Na hawa ambao waliopewa kitabu humul yahudi wan nasara, hawa ni mayahudi na manasara, hawakutofautiana wao katika dini yao, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kujiliwa wao na elimu, baghyan bainahum, kwa hasadi tu, husdan hasadan, kwa hasadi tu iliyokuwepo kati yao. Waman yakfuru biayati llah, na yoyote atakayezikanusha aya za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisab, bas hakika Allah ni muharaka wa hisabu. Ay inna ad-dina alladhi irtadahu Allahu li khalqihi, hakika ile dini ambayo ameridhia Allah kwa viumbe wake, wa arsala bihi rusula, Na akapeleka kwa dini hiyo mitume wake. Wala yaqbalu ghaira, na wala Allah haikubali isiyokuwa dini hiyo, huwa alislam. Hiyo ndio dini ya Uislamu. Hiyo ndiyo dini ya Uislamu ambayo Allah tabaraka wa taala haikubali wala hairidhii dini yoyote zaidi ya dini hiyo. Na Uislamu ni nini? Huwa linqiyadu lillahi wahdahu bitaa, na kule kumfuata Allah hali ya kuwa peke yake kwa kumtii. Walistislamu lahu bilubudiyya, na kule kujisalimisha kwake Allah bilubudiyya, sasa kwa ule utumwa. Wattiba'u rusul, na kufuata mitume. Fima ba'athahumullahu, katika lile ambalo Allah amewapeleka kwalo, fi kulli hin, katika kila nyakati. Sawa. Fa in hajjuka, na kama watajadiliana na wewe hao Mayahudi, faqul, basi sema aslamtu wajhiya lillah, nimeusalimisha uso wangu kwa Allah, wa manittaba'ani, na wale watakaonifuata mimi. Fa in hajjuka, na kama watajadiliana na wewe, na kama watabishana na wewe ewe Muhammad, hao ahlul kitab, Mayahudi na Masara, faqul, sema aslamtu wajhiya lillah, nimeusalimisha uso wangu kwa Allah, manake nimesalimisha dhati yangu kwa Allah, wa man ittaba'ani, na yule atakayenifuata mimi. Waqul lilladhina utul kitaba wal ummiyin, na waambie wale ambao waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara, wal ummiyin, na wale wasiojua kusoma wala kuandika, wa humul arab, nao ni Waarabu. Aslamtum, je, nyinyi mmejisalimisha? Fa in aslamu, kama wamejisalimisha kwa Allah na wamenyenyekea, faqad ihtadaw, bas hakika wameongoka hao. Wa in tawallaw, na kama wamekengeuka kuto kujisalimisha, innama alayka albalagh, bas hakika hapana vingine kwako wewe Muhammad ni kufikisha tu. Wallahu basirun bil ibad, Allah ni mjuzi kwa waja wake. Fa in jadalaka ya Muhammadu ahlul kitab fi tauhid, na kama watajadiliana na wewe ewe Muhammad hao ahlul kitabi katika kumpokesha Allah, bi maana fa in hajjuka, bi maana na kama watabishana na wewe na kama watajadiliana na wewe au ahlul kitab, faqul, waambie aslamtu wajhiya lillah, nimeusalimisha uso wangu kwa ajili ya Allah, manake nimesalimisha dhati yangu kwa Allah, bimaana nimemnyenyekea Allah. Faqul lahum, basi waambie wao, innani, hakika mimi, akhlastu lillahi wahdahu, nimetakasa nia yangu kwa ajili ya Allah, fala ushriku bihi ahadan, wala sitomshirikisha Allah na yoyote. Waman ittaba'ani, na yule atakayenifuata mimi, minal mu'minina, katika waumini pia. Waqul lilladhina utul kitab, na waambie wale ambao waliopewa kitabu, nao ni Mayahudi na Manasara, wal ummiyin, na wale wasiojua kusoma wala kuandika, nao ni wale washirikina Waarabu wale. Waambie hawa Mayahudi na Manasara, wal mushriki al-arab, na wale washirikina wa Kiarabu, wa ghairihim, na wasiokuwa wao, manake washirikina wengine ambao si Mayahudi si Manasara wala si Waarabu, waambie wote hao. Aslamtum, hivi nyinyi mmenyenyekea? Hivi nyinyi mmejisalimisha kwa Mola wenu? Ai hivi nyinyi mmenyenyekea? Fa in aslamu, bas kama watajisalimisha kwa Mola wao na kama watanyenyekea kwa Mola wao, faqad ihtadaw, bas hakika nyinyi mmeongoka. Ai in aslamtum fa antum ala tariqi almustaqim walhuda walhaq, kama itakuwa mmejisalimisha na kunyenyekea, basi nyinyi mpo katika njia iliyonyooka na uongofu na haki. Wa in tawallaw, na kama wamekengeuka, kama wamepanyongo wakakengeuka, fa innama alayka albalagh, bas hakika hapana vingine kwa kwenu kufikisha tu Muhammad, hauna jambo jingine. Wa in tawallaytum fahisabukum ala Allah, na kama mtakengeuka basi hisabu yenu ipo kwa Allah. Walaysa alayya ila albalagh, na wala hapana mimi kwangu mimi isipokuwa ni nini? Ni kufikisha. Wallahu basirun bil ibad, Allah ni mjuzi kwa waja wake, maana Allah anawaona waja wake. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale ambao wanazikanusha aya za Allah, ayati shar'iyya, Wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqqin, na wanawaua manabii pasina haki yoyote. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, na wanawaua wale ambao wanaoamrisha watu uadilifu katika watu. Fabashiruhum bi'adhabin alim, basi wabashirie, manake wape habari wao kwa kupata adhabu yenye kutia uchungu. Fabashiruhum, basi wape habari wao bi'adhabin alim, kwa adhabu yenye kutia uchungu. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale ambao wanaokanusha aya za Allah. Ay innal ladhina yajhaduna bidalaili alwadhiha, hakika wale ambao wanaokanusha dalili zilizokuwa wazi. Wama jaa bihi almursalun, na yale ambayo yaliyoletwa na mitume. Wayaktuluna an-nabiyina, na wanawaua manabii kama vile kama walivyomuua Nabii Yahya. Sawa? Naam. Bighairi haqqin, pasina haki yoyote, bimaana dhulman, ndo maana yake walimuua, maana yake wanaua manabii kwa dhulma, ndo maana yake bighairi haqq, huwa kwa dhulma hawa. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqist minan nas, na wanawaua wale ambao wanaoamrisha uadilifu katika watu. Sawa, alqist bimaana aladl, wattibai tariqi alanbiya, na wale ambao wanaofuata njia za manabii. Allah anasema fabashirhum biadhabin alim, basi wape habari wao kwa adhabu watakaokuwa, wape habari wao kupata adhabu yenye kutoa uchungu. Ulaika hao we alladhina habitat a'maluhum, ndio wale ambao zilizobatilika na kupomoka amali zao, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Wama lahum min nasirin, na wala hawana wao yule wa kuwanusuru, bimaana hawana wao yule wa kuwatetea. Ulaika alladhina habitat a'maluhum, hao ni wale ambao zimebatilika na kupomoka amali zao, fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Wama lahum, na wala hawana wao min nasirin, katika wale wenye kuwanusuru hawana. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi hamjawaona wale ambao waliopewa sehemu ya elimu katika kitabu. Yud'auna ila kitabillah, wanaitwa wao kukielekea kitabu cha Allah. Liyahkuma bainahum, ili kiwahukumu kati wao, ili kiwahukumu kati yao. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha linakengeuka kundi katika wao, wahum mu'ridun, na hali ya kuwa wao ni wenye kupuuza na kupanyongo. Hawa pia wanaambiwa Mayahudi ambao walipewa sehemu katika ilmu ya kitabu ambao ni Taurati, walivyoitwa katika kuelekea kitabu cha Allah ambao ni Qur'ani, ili pate kuwahukumu Qur'ani hiyo, basi ghafla tu wakakataa wakakengeuka. Na ngoma Mayahudi hapa. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi hujawaona ya Muhammad wale ambao waliopewa sehemu ya elimu katika kitabu. Bimaana araita ya Muhammad, hivi hujamuona ewe Muhammad yule ambaye ujiba min hali au ajab min hali haulai alyahud, yule ambaye anastajibisha zaidi kuliko hali za hawa Mayahudi. Alladhina atahumullah, ambao Allah amewapa wao hadhan min alkitab, nani fungu nafasi katika kitabu. Alladhina utu nasiban min alkitabu, wale ambao waliopewa sehemu ya elimu katika kitabu. Yud'auna ila kitabillah, hawa wanaitwa katika kukielekea kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah hapa ni kwa Qur'an, wao wanaitwa kwamba waifuate Qur'ani wao. Sawa, ma jaa bihi, na yale ambayo yalioletwa na Qur'an. Liyahkuma bainahum, ili pate kuwa hukumu kati yao. Maana yake ya Qur'ani, ili pate kuwa hukumu kati yao, fi makhtalafu fihi, katika yale ambayo wametofautiana. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha linakengeuka kundi katika wao, wa hum mu'ridun, na hali ya kuwa wao ni wenye kupanyongo na kupuuza. Dhalika, huko kukengeuka huko na huko kupuuza, biannahum, kwa sababu wao, qalu, walisema, lan tamassana an-naru, hautotugusa sisi moto, hautotupata sisi moto, illa ayyaman ma'dudat, isipokuwa masiku yenye kuhisabika. Wagharrahum fi dinihim, na yakawahadaa wao katika dini yao, makanu yaftarun, yale ambao walikuwa wakiyazusha. Yani ule uzushi wao ndio uliwadanganya wao wakaacha haki.
Dhalika manake dhalika linsiraf, huko kukengeuka huko na kuondoka anil haki na kuiwacha haki. Sababuhu i'tiqadun fasidun, sababu yake ni itikadi mbovu lada ahli alkitab, iliyopo mbele ya wale waliopewa kitabu. Dhalika, huko kukengeuka huko na kuiwacha haki, biannahum qalu, kwa sababu wao ndio waliosema, lan tamassana an-naru, hautotupata sisi moto. Lan tamassana an-naru, hautotugusa sisi moto, illa ayyaman ma'dudat, isipokuwa yale masiku yenye kuhesabika. Masiku yenyewe ni yapi hayo? Biibadatihim al-ijla, biibadatihim al-ijla, kwa kule kuabudu kwa ndama. Yale masiku waliokuabudu kwa ndama yale, wanakiri kwamba yale ni masiku ambao walikosea, kwa hiyo wataadhibiwa kwa mujibu wa masiku yale tu. Hata tumepita huko nyuma katika sura al-Baqara, au sivyo bwana? Wagharrahum fi dinihim, na yakawadanganya yakawahadaa wao katika dini yao, ma kanu yaftaruni, yale ambao walikuwa wao wakiyazusha huko duniani. Fakaifa idha jama'nahum, vipi basi pindi tutakapowakusanya wao, liyaumin la raiba fihi, kwa ajili ya ile siku isiyokuwa na shaka ndani yake. Wawufiyat kullu nafsin, na ikalipa kila nafsi ma kasabat, yale ambayo imechuma nafsi hiyo. Wahum la yudhlamun, na hali ya kuwa wao hawatodhulumiwa siku hiyo. Itakuwaje siku hiyo? Huwa yaumul qiyama hiyo. Allah tabaraka wa taala amefanya ameleta tahadhir, amewahadharisha waja wake na siku hii. Sasa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Fakaifa idha jama'nahum, basi itakuwaje, basi namna gani pindi tutakapowakusanya wao, liyaumin la raiba fihi, kwa ajili ya ile siku isiyokuwa na shaka ndani yake. Hapa shaka anasema fakaifa yakunu haluhum, vipi itakuwa hali zao, idha jamaahumullahu, pindi atakapowakusanya wao Allah, liyuhasabu fi yaumin la shakka fi wuquihi, ili wapate kuhesabiwa katika ile siku ambayo hapana shaka kutokea kwake, wa huwa yaumul qiyama, nao ni ile siku ya kiyama. Wawufiyat kullu nafsin ma kasabat, na italipa kila nafsi kwa yale ambayo imechuma nafsi hiyo. Wahum la yudhlamun, na hali ya kuwa wao la yudhlamun, hawatodhulumiwa na chochote. Maanake ukhidha kullu wahid au wa akhadha kullu wahidin jazaa maktasaba, na atachukua kila mmoja malipo ya kile ambacho alichokichuma. Wahum la yudhlamuna shay'an, na hali ya kuwa wao hawatodhulumiwa na chochote. Siku hiyo ni siku adhimu sana, mashehe zangu. Wa huwa yaumul qiyama. Qul illahumma malikal mulk, sema ye Muhammad, e bwana wangu mwenye kumiliki ufalme wa kila kitu. Tu'ti mulka man tasha, humpa huo ufalme man tasha, yule umtakaye. Watanzi'u mulka mimman tasha, na uvua ufalme kutoka kwa ule umtakaye, pia unauvua ufalme huo. Watu'izzu man tasha, na humtukuza yule umtakaye. Watudhillu man tasha, na umdhalilisha ule unamtakaye, ule unamtaka. Biyadika alkhair, pana katika mikono au pana katika mikono yako khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, ikawe Allah juu ya kila kitu ni muweza, una uwezo nacho. Qul illahumma malikal mulk, sema Muhammad, ewe Allah mwenye kumiliki ufalme wa kila kitu. Tu'ti almulka man tasha, unampa mfalme yule umtakaye, unampa ufalme huo. Watanzi'u almulka mimman tasha, na umvua ufalme wako ule mwenye kumtaka. Taban, iko wazi, Allah anawapa watu ufalme na mamlaka ambao wala hawatarajiwi kwamba huyu anaweza kupewa mamlaka yale, na Allah tabaraka wa taala anamshusha na kumshusha chini kwenye mamlaka mtu ambaye hatarajii katika mamlaka yake. Sasa taban iko hivyo. Qul ya Muhammad mutawajjihan ila rabbika biddu'a, sema Muhammad hali ya kuwa ni mwenye kumwelekea Bwana wako kumuomba. Ya man laka almulku kullu, ewe ambaye una wewe ufalme wote. Anta alladhi tamnahu almulk walmala watamkin, wewe ndio ambaye unamtunukia ufalme na mali na uwezo. Fil ardi, katika hii ardhi, man tashau min khalqi, ule umtakaye katika viumbe wako.
Hii ndio maana qulillahumma malikal mulk, sema Muhammad, e Bwana wangu, e Mola wangu mwenye kumiliki ufalme wote wa kila kitu, tuutil mulka man tasha, humpa ule ufalme kwa ule umtakaye. Watanzi'ul mulka, na unauvua ule ufalme, mimman tasha, kutoka kwa ule ambaye unamtaka, kutoka kwa ule umtakaye pia unamvua ufalme huo. Watu'izzu man tasha watudhillu man tasha, na umtukuza ule umtakaye, manake unampa izza, unamfanya ni aziz. Ay watahabu al-izza fi dunya wal akhirah man tasha, na unamtunukia ule utukufu katika hii dunia na akhira ule unamtaka unampa. Watudhillu man tasha, na humdhalilisha Allah, na unampa udhalili, unamjalia udhalili ule umtakaye. Biyadika alkhair, pana katika mikono yako khairi yote, yani khairi zote ziko katika miliki yako. Innaka ala kulli shay'in qadir, ikiwa Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni muweza. Sheikh wangu hapa anasema fa fil aya, katika aya hii ithbatu li sifati al-yadi lillahi ta'ala, kuna kule kuthibitisha sifa ya Allah, sifa ya mkono kwa Allah, kuna kule kuthibitishwa sifa ya mkono kwa Allah taala, hali ya kuwa ametukuka, ala ma yaliku bihi subhana, juu vile ambavyo inavyolingana naye Allah, kwamba Allah ana sifa ya mkono. Dalili pale Allah aliposema biyadika alkhair, pana katika mikono yako khairi zote. Allah tabaraka wa taala yatasifu bil yadi, anasifika na sifa ya mkono, lakini sifa hii inalingana kutokana na dhati yake ya Allah sawasawa na utukufu wake aliokuwa nao. Huwezi kufanisha mkono wa Allah na mkono wa kiumbe, laisa almusamma kalmusamma, sawasawa, si kama kile chenye kuitwa kinafanana na hicho chenye kuitwa. Laisa almusamma kalmusamma. Kwani kuna Muhammadi wangapi wamejazana huko? Ndio tutafanisha na Muhammadi ama Rasulullah? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, tuliju llaila fi nnahari, unautia usiku katika mchana, watuliju nnahara fi llail, na unautia mchana katika usiku, watukhriju lhayya min almayit, na unakitoa kile kilicho hai, min almayit, kutoka katika kile kilichokufa, watukhriju almayita min alhayy, na unakitoa kile kilichokufa, min alhayy, kukitoa katika kile kilicho hai, watarzuku man tashau bighairi hisab, na unamruzuku Allah umtakaye pasi na hisabu. Ampa ndio ima umpe mali umpe ilmu. Ndio maana kuna watu wengine wanakuwa na ilmu kweli kweli, ni riziki min Allah. Utakuta mtu ana mali chungu nzima, wenyewe lugha za kisasa chungu mbovu, riziki ya Allah tabaraka wa taala amempa mja wake. Sawa? Naam. Tuliju llaila fi nahari, unauingiza mchana, unauingiza usiku katika mchana. Yani maanake usiku unaingia ndani ya mchana, mchana utakwenda alafu unapotea, ndio usiku unaingia hivi. Watuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana katika usiku, manake unautia mchana katika usiku, manake mchana usiku na unakwenda unakwenda mpaka mwishoni unaingia mchana. Nakwambia katika nyingine yatlubuhu hathitha, unafuatana upesi upesi, kutoka huu unaingia huu, huu unaingia huu. Na hizi zinaitwa ayatul kauniyya, alama za Allah tabaraka wa taala, sawa, zinafahamisha kule kuwepo kwake Allah tabaraka. Watukhriju alhayya, na unakitoa kile kilichokuwa hai, min almayit, kutoka katika kile kilichokufa. Kama vile mfano wa mmea, mmea unatoka katika tumba, tumba ile ya hindi ni mayit, sawa, lakini unapoiotesha katika ardhi inatoa kitu kilichokuwa hai, ambayo ule mmea. Allah anafanya kwa uwezo wake. Watukhriju almayita min alhayy, na unatoa kile kilichokufa, min alhayy, kutoka katika kile kilicho hai. Ni kama vile mfano wa yai, yai linatoka katika kuku. Kuku ni kiumbe ambacho kiko hai, lakini kinatoa kitu ambacho ni yai ambayo ni mayit, jamid. Anafanya hivyo Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake. Jamani, tuko sawa? Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na humruzuku Allah yule amtakaye, unamruzuku Allah yule umtakaye pasi na hisabu. Sheikh anasema wa min dalail qudratik, Na miongoni mwa dalili na alama za uwezo wako Allah tabaraka wa taala, annaka tudkhilu al-laila fi an-nahar, kwamba wewe unautia ule usiku katika mchana, unauingiza usiku wakati wa mchana. Watudkhilu an-nahara fi al-layl, na unauingiza mchana wakati wa usiku. Fayatulu hadha wa yaksuru dhalik, unarefuka huu na unapunguka na unafupilizika huu. Watukhriju al-hayya min al-mayyit, na unakitoa kile kilicho hai kutoka katika kile kilichokufa. Alladhi, ambacho la hayata fiha, kina uhai. Ikhraji zar'i min alhab, kama vile kutoa mmea kutoa katika nafaka, tumba ile nafaka. Walmu'min min alkafir, pia unaweza kumtoa mu'min ambaye yuko hai kumtoa kwa kafiri. Kwani kuna wangapi ambao wamezaliwa wao baadaye wakaja kuwa ni waumini, ambaye mu'min yuko hai lakini babake ni kafiri, ambaye ni mayit. Sasa mu'min ni hai, moyo wako uko hai, umehuyika, lakini babake ambaye ni kafiri, moyo wake umekufa, hauna tauhid. Jamani, iko sawa? Watukhriju almayyita min alhayy, na unakitoa kile kilichokufa kutoka katika kilichokuwa hai. Ikhraj albayd min ad-dajaji, kama vile kulitoa yai ambayo ni mayit, kulitoa katika nini? Min ad-dajaji, ambayo ni alhayy. Watarzuqu man tashau min khalqika bighairi hisab, na umruzuku Allah tabarak wa taala umtakaye katika viumbe vyako pasi na hisabu. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wasiwafanye waumini kuwafanya makafiri kuwa ni vipenzi vyao, min duni almu'minin, pasi na waumini wenzao. Yani waumini wakawafanya makafiri kuwa ni vipenzi vyao, ni marafiki zao kuliko waumini wenzao, kama walivyokuwepo Waislamu wa leo. Waman yafalu dhalik, na yoyote mwenye kulifanya hilo la kuwafanya makafiri kuwa ni vipenzi vyake, falaisa min Allahi fi shay, basi hii hana yeye kwa Allah fungu lolote. Falaisa min Allah, basi hii ana kutoka kwa Allah fi shay'in, chochote, illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa mtakapowaogopea wao attuqa, kuogopea. Maanake isipokuwa mtakapowekea wao takia. Yani maanake unaishi na kafiri lakini kumbe unatakia naye, kuna kitu umeficha. Sawa? Illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa mtakapoogopea wao kule kuwaogopea. Maanake isipokuwa mtakapowekea wao takia, mtakapowekea wao kinga. Yani unaishi naye lakini huna mapenzi naye, japo inaonyesha kama vile ni rafiki yako. Ndio yale maneno Arabu anasema darihim ma dumta fi darihim wa ardhihim ma dumta fi ardhihim. Darihim manake ishini nao, ma dumta fi darihim, muda ya kuwa mpo katika majumba yao. Wa ardhihim, na waridhisheni hao, ma dumta fi ardhihim, muda ya kuwa wampo katika ardhi zao. Sasa mambo ya kibalagha zaidi. Wayuhadhirukum Allahu nafsah, na anawatahadharisheni nyinyi Allah na dhati yake na nafsi yake. Tafsiri nyingine na adhabu yake, ambayo ni tafsiri tunafanya tawili. Wa ila Allahi almasir, na kwa Allah tu ndio marejeo ya kila kitu. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wasiwafanye Waislamu waumini kuwafanya makafiri kuwa ni vipenzi vyao, ni marafiki zao. Auliya bi maana asdiqa, kuwa ni marafiki zao, ni vipenzi vyao, min duni almu'minin, pasi na waumini, ili wasilifanye hili, na hii ni nahyi. Waman yafalu dhalik, na yeyote atakalifanya hilo, maana kile la kuwapenda yani, falaisa min Allahi fi shay, basi hapana kutoka kwa Allah chochote yeye, manake hatakuwa na lolote katika malipo, illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa mtakapowaogopea wao kuwaogopea. Maana kama mnaishi nao katika hali ya tahadhari, sawa. Illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa mtakapowaogopea wao kuwaogopea, manake kama mnaishi nao kwa tahadhari. Au tafsiri moja kwanza hiyo, illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa mtakapowekea wao attuqa, kizuizi ambacho takuwa mnaishi na mnafanya muamala nao, lakini kama unaishi nao kitakia, kama unavyoishi na Shia.
Sawa? Umeweka takia, na takia ni kuficha la kwa ndani ya moyo wako, ukamwonyesha tofauti vile ilivyo. Wayuhadhirukum Allahu nafsa, na anawatahadharisheni nyinyi Allah na dhati yake. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na anawatahadharisheni nyinyi Allah na adhabu yake. Yote sawa. Ila Allahi almasir, na kwa Allah tu ndio marejeo. Yanha Allahu almu'minin, Sheikh wangu anasema hapa, anawakataza Allah Waislamu an yattakhidhu alkafirina awliya, kule kuwafanya makafiri kuwa ni mawali, vipenzi, bilmahabbati wan nasri, bilmahabbati wan nusrati min duni almu'minin, kwa kuwapenda na kuwatetea pasi na waumini. Waman yatawallahum, na yote atakayewapenda hao makafiri, faqad bari'a min Allah, huyo atakuwa amejiweka mbali na Allah. Wallahu bari'un minhum, na Allah yuko mbali naye. Illa an takunu dhi'afan khaifin, isipokuwa mtakapokuwa nyinyi ni wanyonge hali ya kuwa ni wenye kuogopa. Faqad rakhasa Allahu lahum fi muhadanatihim, hakika ameruhusu Allah kule kuishi nao, ittiqaa sharrihim, kwa kule kuogopea shari yao. Na hii ndio maana illa an tattaqu minhum tuqaa, isipokuwa mtakaowaogopea wao kule kuwaogopea, yani kwamba mnaogopea kama tutaonyeshia kwamba sasa tuwataki na kuwatenga wao, watufanyia uadui, tupiga kwa tunaishi na ile tahadhari, ila an tattaqu minhum tuqaa. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na anawatahadharisheni nyinyi Allah na nafsi yake na dhati yake. Fattaquhu wa khafuhu, basi muogopeni nyinyi Allah. Wa ila Allahi almasir. Qul, waambie Muhammad, in takhfu ma fi sudurikum, mkiyaficha yale yaliyomo katika vifua vyenu, au tubiduhu, au mkiyadhihirisha, manake mkiweka wazi, ya'lamuhu Allah, yote Allah anayajua haya. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na anavijua vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni muweza. Qul, sema Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, mkificha yale yaliyomo katika vifua vyenu, mkiyaficha, ndio maana in tukhfu au tubiduhu, au mtakapoyadhihirisha hayo, ya'lamuhu Allah, bas anayajua yeye Allah tabaraka wa taala. Hii ndio jawabu ya sharti, ya'lamuhu Allah. Qul ya Muhammad lilmu'minin, waambie Muhammad hao waumini, in taktumu mastaqarra fi qulubikum, kama mtaficha yale ambayo yaliyotulizana katika nyoyo zenu. Yapi hayo? Mim muwalati alkafirin, katika kule kuwapenda makafiri, wa nusratihim, na kule kuwanusuru. Au tubiduhu, au mtakapoyadhihirisha, manake mtakapodhihirisha yale mapenzi kwa makafiri, ai tadhharu dhalik wa ya'lamuhu Allah, bas atajua yeye Allah. La yakhfa ala Allah minhu shay, hakiwezi kujificha kwa Allah chochote. Yani wewe ukidhihirisha mapenzi kwa kafiri au ukificha mapenzi kwa kafiri, Allah anajua. Sawa, anafahamu. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na anajua Allah vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, vyote anavijua. Limadha? Fa inna ilmahu muhitun bikulli ma fi samawati wa ma fi al-ard, kwa sababu elimu yake ni yenye kuzunguka kwa kila kinachopatikana katika mbingu na ardhini. Walahu alqudratu tammatu ala kulli shay, na ana yeye Allah ule uwezo uliotumia juu ya kila kitu. Pale aliposema Allah wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabarak wa taala juu ya kila kitu ni muweza, ana uwezo nacho na hakimshindi. Hapa panatosha. Subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta.